Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin wa ba'd. Amma ba'd. Ndugu zangu, tukiwa tumerudi tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa kitabu chetu kilichofungamana na lugha yetu, lugha ya Kiarabu. Nasema lugha yetu kwa sababu ni lugha ambayo ina msaada mkubwa sana, ni lugha mama katika mambo yanayofungamana na sheria yetu, lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo basi ni vizuri tukayapatiliza, tukayafahamu pamoja na kuyaelewa na kuyafanyia kazi yale ambayo yanayojiri na kupatikana kwenye lugha hii ya Kiarabu, kwa sababu kupitia lugha ya Kiarabu ndio kuna kuifahamu ama kukifahamu kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Lakini kupitia lugha ya Kiarabu ndio kuna kuweza kufikia na kufahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Basi bila shaka wala raib, leo tunamalizia darasa yetu ama somo letu la 20, tukiwa tumeingia katika sehemu ya 104 au 105, 104 au 105. Leo tuta summarize yale ambayo tumeyasoma katika somo hili la 20. Tutafanya ikhtisar, tutatoa summary, al-ikhtisar, at-talkhis, al-ijaz. Kwa ufupi, katika somo la 20 tumesoma kitu kinachoitwa al-adadu, idadi. Muktasari huu hautapishana wala kukosana na ule muktasari wa darsa ama somo la 19. Tulisema katika kukumbushana kwamba idadi, al-adadu, neno la Kiarabu al-adadu maana yake idadi au kuhesabu, at-ta'did. Katika lugha ya Kiarabu kuna kanuni za kuvihesabu vitu. Kanuni namba 1, kabla hujavihesabu hivyo vitu, kwanza viangalie vina sifa gani, vya kike au vina sifa ya kiume. Ima sifa hizo za kike ni za kimaana au za kihisia, kwa maana maanawiyun au hissiyun. Vya kimaana vinahukumiwa tu kwamba hili ni jina la kike, au vya kihisia kwamba tayari kuna vitu maalum vimewekwa pale. Nisiende huko sana, Lakini tujue kitu cha kwanza, anayehesabu ni lazima aangalie sifa ya hicho anachokihesabu baina ya hizi sifa mbili. Je, cha kiume au cha kike? Cha kike au cha kiume? Hili namba moja. Namba mbili, baada ya kuwa tayari ameshajua kwamba hiki ninachokihesabu kina sifa ya kiume au hiki ninachokihesabu kina sifa ya kike, basi anatakiwa afanye muamala ufuatao. Anatakiwa afanye muamala ufuatao. Kama anachokihesabu ni kitu ambacho kina sifa ya kiume, basi anatakiwa katika ile idadi yake, ile namba yake iliyoandikwa kwa herufi, basi katika zile herufi mwisho wa ile namba au mwisho wa ile idadi aweke kitu kinachoitwa taum marbuta. Endapo ikiwa anachokihesabu ni kitu ambacho kina sifa ya kiume, aweke taum marbuta. Nikisema hivyo nakusudia taa iliyofungwa kwa juu au taa ya duara. Kwa hiyo akivihesabu vitu ilo alichunge kuanzia 3 mpaka 10, bali mpaka 99. Maana idadi imegawanyika, kuna kuhesabu vitu kuanzia 3 mpaka 10, kuna kuhesabu vitu kuanzia 3 mpaka 99, kuna kuanzia 11 mpaka 99, kuna kuvihesabu vitu kuanzia 100 na kuendelea. Tutakuja kuelezea kinatokea kitu gani. Lakini 3 mpaka 10 anatakiwa kwanza, ikiwa anachokihesabu kama kina sifa ya kiume sehemu ya kwanza, basi sehemu ya pili anatakiwa hii idadi yenyewe hii aiwekee ta marbuta. Mfano thalathatun, arba'atun, khamsatun, sittatun, sab'atun, thamaniyatun, tis'atun, asharatun. Na wakati huo sasa kinyume chake, kama kina sifa ya kike, basi atafanya kinyume chake, ataondosha zile taa zote kwenye ile idadi ikiwa anachokihesabu kina sifa ya kike, kwa maana atasema thalathun, arba'un, khamsun, sittun, sab'un, thamanin, tis'un, ashrun. Hiki ni kitu cha pili. Kitu cha tatu, anatakiwa hizi idadi hizi aziegemezee kwenye uwingi wa vile vyenye kuhesabiwa. Kwa maana sasa yatakuwa maneno mawili hivi anavyohesabu hizi idadi, hizi namba aziegemezee kwenye vitu ambavyo vina sura ya wingi, kuanzia idadi hii 3 mpaka 10, wingi ambao umetiwa jari, umetiwa kasra moja au kasra mbili. Kwa mfano, anavyohesabu vitu vyenye sifa ya kiume, anawahesabu watu wanaume, atasema thalathatu rijalin, arba'atu rijalin, khamsatu rijalin, sab'atu, sittatu rijalin, sab'atu rijalin, thamaniyatu rijalin, asharatu rijalin. Anatakiwa alete uwingi kwenye jina la pili na alitie kasra, alijarishe au kile kinachokaa niaba ya kasra. Kadhalika na kwa wanawake hivyo hivyo, kama anavyohesabu vitu vya kike atasema thalathu, ataondosha idadi yake hii, ataondosha ile tanwini pale, hatasema thalathun, thalathu. Kwa mfano nahesabu mabinti wa kike, thalathu banatin, arba'u banatin, khamsu banatin, sittu banatin, sab'u banatin, thamani banatin, tis'u banatin, ashru banatin. Wahakadha dawalaik. Hivi ndivyo inavyokuwa idadi ya kuvihesabu vitu. Kwa hiyo chukua hizi sura tatu kamili. Sura ya kwanza, idadi ananyo kitu kule kuhesabu, anako kuhesabu ni lazima azingatie Sifa za kile anachokihesabu baina ya kuwa ni cha kike au cha kiume. Hilo ni jambo alif au a au jambo namba moja. Jambo namba mbili, idadi yake aiegemeze kwenye vitu vyenye kuhesabiwa ambavyo ni vingi, kuanzia vitatu na kuendelea, huku akihakikisha kwamba ametia jar kile anachokihesabu. Kwa hiyo sura tatu hizo, sura tatu, sura tatu hizo ni sura tatu kwa kile anachokihesabu. Ikiwa kina sifa ya kiume ataweka taa marbuta ile idadi, ikiwa kina sifa ya kike ataondosha taa marbuta. Sura ya pili, kile kinachohesabiwa ni lazima kije katika sura ya wingi, ni lazima kije katika sura ya wingi. Na sura ya tatu, hiki kinachohesabiwa ni lazima kipate irabu ya kasra. Ndipo hapo wanapoita wenyewe kwamba hili jina la kwanza itakuwa mudhaf, idadi hii itahesabika kuwa ni mudhaf, na jina la pili itakuwa mudhafun ilaihi. Lakini hii idadi ya namna hii inakuwa kuanzia 3 mpaka 10. Kile chenye kuhesabiwa ile tamyizi yake inakuwa na jar, inakuwa na kasra au kile kinachokaa niaba ya kasra. Nadhani mpaka hapo itakuwa imeeleweka. Barakallahu fikum, barakallahu fikum wa ahsana Allahu ilaikum wa jazakumullahu khaira.